Hivi we mdogo wangu, mbona una roho mbaya sana wewe? Si mke wa mwenzio yule? Yaani mke wa mtu unasema familia yako. Ni familia yako ile?
Mke wa mtu kivipi? Nimeshakwambia yule ni mama Ochu, sawa? Ana mtoto wangu yule, ana damu yangu, nimeamua kuchukua familia yangu nije nikae nayo hapa, kuna shida gani?
Sikia nikwambie wewe. Wewe ni mdogo wangu. Kuna vitu vingine inabidi nikushauri. Na kuzaliwa tumbo moja sio kusema ndo tunafanana akili. Kila mtu na akili yake na moyo wake. Umenielewa? Mimi sina leo ukatili kama yako. Kwani unataka kumharibia maisha binti wa watu? Kaka katulia kule kwa mwanaume, eh? Mimba umeikataa. Mtoto sasa ndio unaleta familia. Acha ushamba wewe. Muache mwenzio atulie kwenye mji wake. Sasa ninachokuambia, aondoke aende kwa mume wake, akamhudumie mume wake, sio akae anapoteza muda hapo.
Kwa mume wake? Mume wake yupi? Yule mlugaluga? Alafu sister, sikiza nikwambie kitu. Sio tuongee kila kitu mpaka asikie. Sawa? Mimi pale ukiona nimefanya hivyo, mimi na michongo yangu hapo, sawa. Mimi nataka kukaa karibu na yule mtoto, yule damu yetu. Nitakuwa tuje tukae naye hapa. Kuhusu mama Ochu wenyewe akae pia tu alee mtoto na nini, lakini pale mtoto mimi ndo nimelenga. Sasa sister, unashindwa kuelewa wapi afu sio mpaka tusikiwe sister. Hivi I say.
Kwa hiyo leo ndo umejua damu yako hiyo. Ulivyomtelekeza na mimba. Haya, alichobadilika pale kipi? Alichobadilika kipi? Huko kwa sasa hivi hana tumbo. Ndo amebadilika kwako. Acha kuwa mshenzi wa tabia wewe.
Sasa dada, yani
Mwanaume mwenzio kajikakamua, kalea mimba mpaka mtoto kazaliwa. Kamweka ndani, kamuona ana thamani. Alafu leo tunajifanya nina mapenzi na familia yangu. Wewe muache aende kwa mume wake. Nisimuone hapa.
Sasa sister, sasa nimeanza kukuelewa. Unajua nimekuwa nikifikiria sana yani. Hivi kwa nini sister anakuwa ana mind sana mimi nikija hapa nikileta labda wasichana peace na nini katika pigo zangu na nini? Mbona sana ana interfere? Sasa mimi nikawa nashindwa kuelewa. Sasa naanza kupata picha. Mfano kama Mama Ochu. Mimi nimemleta hapa. Akija hapa akiteseka, wewe ni ndugu yako yule. Inakuuma nini? Inakukeleketa wapi? Inakushika wapi? Alafu sister, sikiliza nikwambie, yaani kuna namna nashindwa kukuelewa kama vile unakuwa una vitu vitu na nini.
We koma. Naomba uishie hapo. Kwa hiyo unaanza kunitukana sasa. Yaani umalaya umekujaa kwenye damu mpaka nje ya ngozi. Kwa hiyo nasi mimi nakutamani wewe. Aise, ndio maana nimekuita malaya. Tena malaya ulioshindikana, kama ni shetani, ni shetani mwenye mguu mmoja amekusimamia wewe. Angekuwa na miguu yote miwili, angekuongoza jinsi ya kutembea. Wewe umesimamia na shetani mwenye mguu mmoja. Sikia, nimeshamaliza. Sijui unanielewa? Nadhani unanijuaga. Nakujazia nzi hapa kijiji kizima. Watajua kama una tabia chafu.
Dada, sasa
Mama Ochu sitaki kumuona hapa, nimemaliza. Mbwa wewe.
dada, sasa dada.
Umekuja kufanya nini huku? Wewe, bado tukaongelee huku. Mtu ende. Mungu wangu. Umekuja kufanya nini huku?
Mke wangu, swali gani unauliza hilo moja? Nimekuja kufanya nini? Mke wangu, ndio nini hivi? Nakuja kukuona unanitoa mbio mbio kimagutu magutu. Shida nini? Umeondoka nyumbani leo siku ya tatu hutaki kurudi. Tuseme ndio hujanimisi, hutaki kuishi na mimi au unitaki tena mke wangu? Sikuelewi.
Ongea taratibu.
Ah, sio mke.
Nyamaza bana.
Kwani nini kumbuka mimi wewe mke wangu bwana? Turudi nyumbani. Unanichanganya Mauchu shida. Mama Uchu, shida nini mke wangu?
Sikia nikwambie Baba Ochu. Naomba unisikilize, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nitakuja. Naomba unielewe, nakuja.
Ah, mimi si hapa siondoki bila wewe, siondoki bila wewe mke wangu. Naondoka, mchukue mtoto wetu tuondoke. Mauchu, mbona umebadilika kiasi hicho?
Ngoja
Hivi umesahau wema wote?
utaniaje.
Ah, umesahau wema wote uliotenda katika maisha yangu. Mke wangu ndio imekuwa hivi. Nakuja unanitoa faragha.
Mtoto kalala utamwamsha.
Naomba urudi nyumbani Maochu. Kimekukumba nini mke wangu? Yaani sema kwenye maisha yote tuishi ni malipo yangu ndo haya. Unanitelekeza katika nyakati kama hii. Mtoto amekuwa mkubwa, ndio ilikuwa faraja ya familia yetu. Leo umenikimbiza na wewe mwenyewe unataka kuondoka. Mke wangu.
Hivi wewe, siku ambayo mimi natoka kule kwako na kuja hapa, ulinisindikiza? Ulinileta wewe hapa? Hapana. Sasa mimi napotoka hapa nakuja kwako, nitakuja mwenyewe. Kwa hiyo wewe tangulia, mimi nitakukuta nyumbani. Sikia nikwambie Baochu, mimi najua unanipenda na najua unanijali sana mimi na mwanangu.
Kuna changamoto gani?
Fanya uende, alafu utaniharibia baba Ochu.
Sikiza mke wangu, nakuomba tu, kwani una shida gani mke wangu? Mbona umebadilika? Yaani umekuwa utamani au umisi kwako?
Alafu unaongea sana, utaniharibia.
Sikia basi mke wangu, nakuomba. Au unataka nikuombe samani kwamba urudi kwangu?
Hapana, hapana.
Ah, kama hapana basi twende tu, kamchukue mtoto.
Hapana, hapana. Mungu wangu. Nisikilize. Nisikilize. Wewe si unanipenda mimi?
Mimi nakupenda. Kwani ulitambui hilo?
Sawa. Mimi najua unanipenda na unanipenda sana sana tu. Sikia nikwambie.
Unataka uniambie nini?
Mimi naomba utangulie nyumbani afu mimi nitakuja. Nielewe, nitakuja.
Ah, mimi siendi bila wewe. Kama unipendi niambie bwana. Maisha gani maisha ya kuteseka? Eh? Nimeteseka mimi na wewe miaka nenda rudi, leo hii mimi naishi kama vile mfungwa. Naishi
Wewe unachotaka nikwambie nini? Sikupendi au? Eh? Au nikwambie sikupendi, sikupendi ili nikuvunje moyo? Sikia nikwambie, nimekwambia mimi nitakuja. Kama unataka mimi nije kwako, tangulia, kwa sababu mimi huku nilikuja mwenyewe, haukunileta. Ina maana hata kurudi kwako nitakuja mwenyewe, hutonifuata. Kwanza umenikosea sana. Unakujaje hapa wewe? Oh.
kabisa msiku. Mimi siondoki bila wewe mke wangu, siondoki bila wewe mke wangu. Kamchukue mtoto tuondoke.
Tangulia, mimi nitakukuta nyumbani. Yaani wewe baba unaboa wewe. Wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja. Niamini, nakuomba uniamini, sawa?
Kweli mke wangu utakuja?
Nitakuja.
Nimekumisi mke wangu.
Mimi najua. Nenda, naomba uende nyumbani, sawa?
Sawa, nashukuru. Hakika haya ndo malipo ya mema nilokutenda katika maisha yako. Utanikumbuka.
Za saizi.
Salama dada yangu.
Pole.
Asante, habari yako?
Nzuri. Samahani.
Bila samahani dada yangu.
Na una tatizo?
Ndio dada yangu.
Pole.
Nahisi mguu wangu utakuwa umeteguka.
Pole sana.
Asante, maana nilikuwa naogopa pikipiki. Nahisi nitakuwa nimeukanyaga vibaya, nasikia maumivu sana.
Labda ningeomba nikusaidie kukuwaisha hospitali ukapate huduma ya kwanza.
Ah, dada yangu, hospitali na yenyewe maisha hii, ukinipeleka huko, unavinda toka vipi dada yangu?
Pole.
Ni mguu. Nikifika nyumbani nitakanda, nitachemsha maji, nitaukanda na mimi nitakuwa sawa tu.
Pole.
Asante dada yangu.
Basi labda nikusaidie usindikize kuwezesha kufika nyumbani.
Kweli dada yangu.
Kweli.
Sio kama nitakuwa nakupa majukumu ya sababu sio kwako.
Hapana, kuwa na amani.
Nitashukuru dada yangu, ila pole kwa kukusumbua.
Usijali. Pole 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 pole. Pole pole.
Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Wifi yangu, nimemleta huyu mtoto wenu hapa. Unamwona hivi alivyo? Hapa alipo anaumwa, tena anaumwa sana. Sijalala usiku mzima kwa ajili yake. Na huyo kaka yako nampigia simu hataki kupokea simu zangu. Sasa hapa nimewaletea huyu mtoto ili mumuuguze na nyinyi.
Mama Ochu. Wewe Mama Ochu. Njoo shoga yangu ifi zangu mie.
Oh.
Mtoto huyu hapa tumeletewa ndugu yangu.
Kumbe ifi waga una mtoto?
Na mtoto? Mtoto wa mume wako.
Mtoto wa mume wangu?
Najua ujui.
Huyu hapa mtoto. Na wewe nisikilize. Alafu naomba nisikilize kwa makini. Mwanangu nimemleta hapa. Kinachomsumbua ni homa tu, hamna chochote kingine. Sasa sijui nisikia huyu mtoto sikachomwa na moto, sikachomwa na maji au ana kasoro yoyote. Yaani utanieleza mwanangu kapatwa na nini? Si umenielewa? Mtoto wenu huyu hapa. Alafu kingine wewe unaona la sana uko na wanaume za watu, si ndio eh? Kaa na watoto wake sasa. Maana kila tukiomba za matumizi hata hatutoi mia. Kumbe ni mpumbafu wewe, malaya kahaba mmoja ndio unamaliza hela zote. Sasa naomba umlee huyo mtoto wewe na huyo bwana wako na wifi yako. Nadhani nimemaliza mtoto huyo hapa.
Wewe wifi yangu mimi, hebu subiri kwanza. Hivi wewe ulienda leba kuzaa ama ulisingiziwa kwa hospitalini umechukua mtoto wa watu? Hata huruma hauna wewe mwanamke. Mtoto mdogo kama huyu unatuachia, eh? Kwanza umeshasema anaumwa. Mtoto ananyonya. Hayo unamwacha pala anamnyonyesha nani?
Maziwa ya ng'ombe yapo ifi yangu. Atanyonyesha maziwa ya ng'ombe mpaka atakuwa. Maana mimi hapa nimeshaelea, nimelea, uwezo wangu ndio ulipoishia ifi yangu, ndio nikwambie tu kweli. Kwa hiyo huyo mtoto alipofikia nitamaliza wenyewe.
Hayo maziwa ya ng'ombe yanatoka wapi wakati huyo mumeo tu hata kuku hawezi kuimiliki? Kazi kufuga njiwa tu hapa.
Atajua mwenyewe.
Acha nijionee mimi anaonekana. Hey, shoga. Mtoto wako huyo.
Hivi tunafanyaje?
Tunafanyaje? Ndio msubiri mumeo. Mjadili mnamleaje huyo mtoto wa pili. Mdogo wake Ochu. Na kingine sio huyo tu. Unajua sio huyo? Karibia nusu ya kijiji hiki ana watoto kila kona. Alafu kamuogesha mtoto mwenyewe mchafu kweli, ukimwangalia mama mtu msafi, mtoto mwenyewe mchafu. Kaka naye humo ndani msubiri mume wako mje muelewane huko. Usinichefue mie. Pole mtoto. Ulikosea pa kwenda. Bora hata ungezaliwa na chizi kuliko hawa malaya mbwa walioshindikana. Mwanamke mwanaume wote akili moja. Na namsubiri huyu mbwa huyu. Haiwezekani, sio kituo cha watoto yatima hiki.